Mwalimu mkuu, mlikaa na bodi mkapeleka mapendekezo yenu, kila form 1 atoe 12,000? Kila mzazi ndio form 1.
Ndiyo, kwa ajili ndiyo mheshimiwa,
Mwenye utaratibu unasemaje?
hili ni baada ya kuwa tunaitisha vikao vya wazazi. Tunapofanya presentation ya shule wanasema mkuu wa shule, tunataka walimu wa masomo ya sayansi.
Umeshafanya kikao cha wazazi, lakini maelekezo yanasemaje? Mwenye shule hii ni nani? Bodi ya shule. Wewe unatakiwa kwenda kwenye bodi ya shule tarehe fulani mwezi fulani kulikuwa na kikao cha wazazi na wameamua wachange hivi. Ndio nataka kulisisitiza. Sawa? Kwa sasa hivi huu mchango mimi siutambui. Fuate utaratibu. Itisha bodi ya shule, peleka mapendekezo ya wazazi, na kama wazazi wenyewe wameamua kuchangia ni sawa. Lakini mtoto asikatazwe kuanza masomo kwa sababu hajachanga huu mchango. Sawa? Yaani mtoto yote lazima aanze shule. Tunachotaka muondoe vikwazo visivyo vya lazima. Mkuu wa wilaya taasisi, mtatuambia hawa walimu, sisi tutapiga mahesabu. Watoto wa form 1 mpaka form 4 ni wangapi? Walimu wa sayansi ni wangapi? Si ndio? Tena mkuu wa wilaya atafanya uchambuzi mzuri. Kwa hiyo haishii tu kwa bodi ya shule, mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa ndo anaweza akaruhusu michango. Kwa hilo lazima lizingatiwe. Kwa hiyo nimefurahi kuona kati ya madarasa 12,000 ya kidato cha kwanza, madarasa 60 yapo katika manispaa ya Tabora. Na kipekee niwapongeze sana mkuu wa mkoa, umeniambia manispaa mbili, halmashauri mbili zimekamilisha ujenzi, lakini kwa sababu niko Tabora manispaa, nikupongeze mkuu wa wilaya mdogo wangu Nawanda, Dr. Nawanda, mkurugenzi wa halmashauri ukiongoza watendaji, lakini mstahiki meya baraza la madiwani kwa kusimamia vizuri ujenzi wa madarasa haya ya kidato cha kwanza, kwa sababu Rais Samia amedhamiria kuhakikisha anaongeza fursa za watoto wetu wa Tabora kupata elimu. Kidato cha kwanza Januari 2022 kwa manispaa ya Tabora watakuwa ni 4922 kutoka 2579 hadi 4922. Samia Suluhu Hassan oye. Kwa mara ya kwanza madarasa 60 yamejengwa kwa mpigo katika manispaa yetu ya Tabora. Kwa hiyo nirudie kutoa wito wangu ambao nilisema kule ndani. Tunataka watoto wote 4922 wa manispaa ya Tabora tarehe 17 wawe darasani. Kama hawatakuja katika shule zetu za sekondari, tunataka kuwatrace tuwajue wameenda shule zipi. Hatutaki kumwacha hata mtoto mmoja kutoendelea na elimu ya sekondari. La mwisho, kwa sababu ndio tunaachana, nadhani ajenda yangu kubwa kwa kweli ni ujenzi haya madarasa ya form 1, ni kuhakikisha pia tunajenga matundu ya vyoo kwa kutumia mapato ya ndani ya halmashauri.
TAMISEMI ya wananchi, hapa ndipo kwenu. Kazi iendelee.